Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na habari kubwa kabisa ni juu ya Yanga kumzuia Hans Van Pluijm kuenda kuwaona wachezaji ama kwenda kuwasalimia wachezaji wa Yanga baada ya mchezo. Viongozi wa Yanga Sports Club walimzuia na kumzonga kocha wa Singida United Hans Van Pluijm alipotaka kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya klabu ya Yanga ili kuwapongeza mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa robo finali wa Azam Sports Federation Cup, ambapo Singida United iliibuka na ushindi kwa jumla magoli 5-3, ambapo katika hali ya kawaida katika dakika 90 Yanga pamoja na Singida United zilitoka goli 1-1, na katika mikwaju ya penalty Singida United iliweza kushinda kwa mikwaju 4-2 ya Yanga. Lakini baada ya mchezo huo maneno mengi yalikuwa katika mitandao ya kijamii. Hapa tukianza naye Edo Kumwembe, yeye anasema kuna mpira umeangukia huku kwangu huku, sijui ni wa nani, sitaki ugomvi na mtu, mwenye mpira wake aje kuuchukua, akiwa ameposti picha ya mpira ukiwa angani, ambapo ni Papi Kabamba Shishimbi alipiga shuti moja kali ambalo liliweza kupaa juu ya lango na kusababisha watu kusema kwamba mpira huo umepaa hadi sasa haujaweza kutua, wengine kusema kwamba umefika Kongo. Na habari na mwingine kwa ni Mheshimiwa Zitto Kabwe kupitia ukurasa wa Twitter, yeye anaandika anasema, tahadhari kwenu wananchi wa Kondoa na vijiji vyake, lile shuti la penati ya Shishimbi bado lipo hewani, hivyo muwe makini na utoaji wake usijileta madhara makubwa. Vile vile naye Bi Hindu, huyu ni kwa upande wa Simba, yeye anaandika anasema kupitia Instagram, anasema Yanga wawe wanakataa mechi za siku ya sikukuu, mwaka mpya wamefungwa, Pasaka tena wamefungwa, yani wao wanasherehekea sikukuu kwa majonzi. Ukumbuke kwamba katika Christmas mwaka jana Yanga walikutana na Mbao FC katika uwanja CCM Kirumba, ambapo Yanga aliweza kukubali kipigo cha magoli 2-0, magoli yote yakifungwa na Habibu Kiyombo, Habibu Haji Kiyombo. Na leo tena na jana tena, ambapo katika sherehe za Pasaka Yanga ameweza kufungwa tena, hivyo kusababisha kwamba pilau kila wakati wa sikukuu Yanga wakiwa katika majonzi, kulila pilau wakiwa na majonzi yao. Na Haji Manara kama kawaida, yeye jana alikuwa ameposti picha akiwa na mrembo huyu Jokate Mwegelo, akiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema, hata sihangaiki na kilichotokea Singida leo, holiday bwana, nakula nchi tu, mtanipa matokeo baadaye, ila naambiwa kuna penalty ishafika Kinshasa kwa sasa. Akaweka na vimoji vya kuchekacheka. Basi hizo ndio habari ambazo zimetufikia kwa siku ya leo. Hatuna la ziada hadi wakati mwingine. Ili kuendelea kupata habari zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kengele ili uweze kuendelea kupata notification kila wakati tunapoweka habari mpya. Asante sana.